Nilipata simu mida ya saa 8 usiku kwamba kuna moto umetokea godown kwetu. Kwa nikaa nimesafiri, kwa nimefika hapa mida ya saa 1 asubuhi. Ni kwamba tumepata hasara kubwa kulinganisha kwamba sisi ni vijana ambao tunapambana, tunajiajiri ili tuweze kuongeza ajira. Na hapa nilipofika hapa niliumia kwa sababu niliona wamama, kuna wamama zaidi ya 100 ambao tunafanya nao kazi hapa, wengi wao wakiwa wanalia kama wamekata tamaa, wanaona chochote ambacho wamepoteza. Lakini sisi kama kampuni, kama mkurugenzi pia tumepata janga kubwa ambalo limetuaffect kwa sababu mzigo ulioungua ulikuwa ni mkubwa, kupoteza hela nyingi zaidi ya milioni 500 na kitu ndani ya godown. Lakini still bado kuna mashine ambazo zilikuwa zinatumika kwenye process za kubana, kuchakata na nini, ambazo unaweza kukuta zinaenda zaidi ya milioni 100 na kitu. Kwa almost kukuta zaidi ya milioni 700 tumepoteza. Kwa hiyo inakuwa ni pigo kubwa sana kwa kuta vijana kama sisi tunapokuwa tunahangaika, na still kuna watu wengine ambao tunawasupport wa mama ili waweze kupata ajira na wakaka wengine vijana ambao wako mtaani. Almost kuna watu zaidi ya 120, 130 ambao tuko nao katika. Namshukuru Mungu wote waliokuwepo tumekuwa wazima, tuna afya njema. Lakini nashukuru pia serikali kwa support yao, hasa watu wa fire ambao tuko pamoja nao mpaka wakati huu wanaendelea kupambana na kuzima.
Ungekuwa tuliona unavyoanza, unasema unajua mwanzo si unakuwa mdogo. Sasa umeshapama, umeshakuwa mkubwa, unaonekana juu ya bati, huwezi kusogea. Labda wiring za umeme hizi walifanya siku nyingi. Inawezekana labda kuna short, unajua panya wakosekana. Chanzo uelewe ni nini, unakuta moto umewaka. Tunachofikiria inawezekana ni short za umeme.
Tumepata wito wa tukio hili la moto majira ya saa 6:58. Mpaka kufika hapa tulitumia mwendo wa dakika 5. Tulikuta moto uko katika hatua ya wataalamu wanaita full developed, yaani moto umeshasambaa kwa kiwango kikubwa, kwa maana tulichelewa kupewa taarifa. Kwa hivyo tukaanza kupambana nao kuanzia mida hiyo mpaka sasa hivi mnaona askari bado wanaendelea na zoezi la kudhibiti moto huo. Tumeweza kuokoa baadhi ya magodauni ambayo ya kushika, ambayo tulizuia moto usisambae zaidi katika magodauni ambayo yalikuwa bado hajafikiwa na moto. Hadi sasa tumeokoa magodauni matatu pamoja na ofisi, zile structure ambazo zilikuwa zimeungana kwa pamoja zilikuwa na partition. Chanzo cha moto bado hatujaweza kukibaini. Tunatarajia baada ya kumaliza zoezi la kuzima moto ndio timu yetu ya uchunguzi itafika hapa kwa ajili ya kubaini chanzo cha moto kilikuwa ni nini, lakini kwa sasa hivi tumeconcentrate sana kwenye zoezi la kudhibiti moto huu ili usiendelee kuleta madhara. Hakuna madhara yote yaliyotokea kwa binadamu hadi dakika hii, watu wote wako salama hapa na askari wetu pia ambao walikuwa wanafanya zoezi hilo, hamna hata yeyote aliyepata madhara.